Tunaanza na habari kamili kwa upande wa habari za kitaifa. Rais Jakaya Kikwete leo ametangaza majina ya baraza jipya la mawaziri kufuatia baadhi ya mawaziri kutuhumiwa kwa ubadhirifu wa fedha za umma. Akitangaza majina hayo mbele ya wahariri wa vyombo vya habari Ikulu jijini Dar es Salaam, Rais Kikwete amesema uwajibikaji hautawagusa mawaziri peke yao, bali kwa wote waliosababisha mawaziri kuwajibika katika ubadhirifu wa fedha za umma, wakiwemo watendaji wakuu wa wizara na mashirika.
Katika ofisi ya Rais, ndugu Stephen Wasira anaendelea katika nafasi yake ya mahusiano na uratibu. Selina Kombani atakuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais utumishi. George Mkuchika waziri wa nchi ofisi ya Rais utawala bora. Ofisi ya makamu wa Rais, Samia Suluhu Hassan anaendelea kwa shughuli za muungano. Dr. Teresa Huvisa anaendelea kwa shughuli za mazingira. Katika ofisi ya waziri mkuu, Mary Nagu anaendelea na shughuli zake za uwekezaji na uwezeshaji. William Lukuvi anaendelea na shughuli za uratibu na sera na mambo ya masuala ya bunge. Hawa Ghasia atakuwa waziri wa nchi tawala za mikoa na serikali za mitaa. Kwenye wizara, ndugu Samuel Sitta anaendelea na Afrika ya Mashariki. Ndugu Shamsi Vuai Nahodha anahamia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Dr. John Magufuli anaendelea na Wizara ya Ujenzi. Dr. Hussein Mwinyi anahamia Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii. Dr. Shukuru Kawambwa anaendelea na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi. Mama Sophia Simba anaendelea na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto. Ndugu Bernard Membe anaendelea Wizara ya Mambo ya Nje. Ndugu Mathias Chikawe anarudi Wizara ya Katiba na Sheria. Ndugu Emmanuel Nchimbi anahamia Wizara ya Mambo ya Ndani. Ndugu David Mathayo David anaendelea na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Maglabensia Kabaka anaendelea na Wizara ya Kazi na Ajira. Profesa Mbarawa anaendelea na Wizara ya Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia. Profesa Anna Tibaijuka anaendelea na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Engineer Christopher Chiza anakuwa waziri wa Kilimo, Chakula na Ushirika. Profesa Magembe anakuwa waziri wa Maji. Dr. Harrison Mwakyembe anakuwa waziri wa Uchukuzi. Dr. Fenella Mukangara anakuwa waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Balozi Hamisi Kagasheki anakuwa waziri wa Maliasili na Utalii. Dr. Abdalla Kigoda anakuwa waziri wa Viwanda na Biashara. Dr. William Mgimwa anakuwa waziri wa Fedha. Profesa Sospeter Muhongo anakuwa waziri wa Nishati na Madini. Profesa Mark Mwandosya anakuwa waziri asiyekuwa na wizara maalum katika ofisi ya Rais.
Mawaziri hao wateule wanatarajiwa kuapishwa siku ya Jumatatu saa 5 asubuhi.